Bismillahi rahmani rahim. Innama bu'ithtum muyassirin, hakika sisi tumeletwa katika umma tufanye wepesi kwa watu. Hakika jambo la kufanya wepesi kwa watu katika swala la kuelimisha, kufundisha, kukumbusha, kuelekeza, kunasihi na mengineyo ni swala muhimu sana. Bal hata ile tamasuku bidini, kushikamana na dini, mtu anatakiwa afanye jambo kwa kadiri ya uwezo, si kulazimisha uwezo mwingine ndio uwezo wake yeye. Min akbari khata'in an yaisha al-insanu ala hasabi qudrati ghairihi wa yansa qudratahu, ni katika makosa makubwa binadamu kuishi kwa mujibu wa uwezo wa mtu mwingine. Anakopi, anachukua uwezo wa mtu mwingine ndio uwe uwezo wake yeye. La, angalia alivyosema Mola subhanahu wa ta'ala. Kaifa qala, madha qala subhanahu wa ta'ala? Ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu, mcheni Mola wenu haki ya kumcha ipasavyo. Iliposhushwa aya hii, masahaba wakamwendea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ya Rasulullah, kullifna bima la nutiqu, tumekalifishwa, tumelazimishwa mambo ambayo hatuyawezi, au jambo ambalo hatuliwezi. Lipi hilo? La kumcha Mwenyezi Mungu vile ipasavyo, kama atakavyo. Nani ataweza? Hakuna anayeweza. Idhan asahaba shtakau, ya Rasulullah, kulifna bima la nutiqu, tumekalifishwa jambo ambalo hatuliwezi ya Rasulullah. Lipi? Wakamtajia hili. Baada dhalika anzala Allahu ta'ala ala nabiyihi alayhi salatu wasalam qawlahu fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum, mpaka mwisho aya. Akashusha aya nyingine ya kwamba fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola kwa kadiri muwezavyo, kwa kiasi cha uwezo wenu, na sikieni na kuweni watiifu kadri ya uwezo. Idhan alhayatu bilistitaa walibadatu bilistitaa, kwamba kila kitu, maisha kwa uwezo, ibada kadiri ya uwezo, hata hija, man istataa ilaihi sabila, mwenye kuwa na uwezo wa kwenda ndio aende, si kwamba akope pesa akahiji au aibe pesa kwa watu akahiji, akope mkopo wa riba akahiji, aibe, adhulumu, anyang'anye, aombe. La, qadra istitaatika wa hajjul baiti man istataa. Istataa, lazima kuwe na uwezo wa kuhiji. Kwa hivyo kila jambo kadiri ya uwezo. Usichukue uwezo wa mtu ndio ulazimishe kuwa ni uwezo wako, utaharibikiwa. Na ndio maana hata katika Suratu Muzammil kuzungumzia qiyamul laili imekuja aya kubainisha wazi kwa Mwenyezi Mungu, ya'lam annaka taqumu adna min thuluthai laili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Mwenyezi Mungu mtukufu anafahamu ya kwamba unasimama kusali sala za usiku chini ya thuluthi mbili za usiku unasimama wewe, na nusu yake na thuluthi yake, na kundi la waliokuwa wameamini pamoja na wewe wanafanya vile. Mwisho yote, faqra'u ma tayassara minhu, someni kile ambacho kiko ndani ya uwezo, chepesi katika Qur'ani kusoma na katika swala. Kwa hivyo kila ibada fanya kwa uwezo, mche Mola kadri ya uwezo, ishi kadri ya uwezo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi ila kwa kadiri ya wasaa wake. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, hakalifishi Mwenyezi Mungu nafsi ila kwa kile ambacho ameipa nafsi ile. Kwa hivyo kila kitu kwa kadri ya uwezo. Ish ala qadri taqatika, ishi kwa ajili au kwa munasaba, according to your powerful. Ishi katika kadri ya uwezo wako. Uwezo mkubwa fanya hivyo, uwezo mdogo fanya hivyo, lakini usifanye israfu katika matumizi, mahitaji au mambo mbalimbali. Ishi kwa kadri ya uwezo wako. Hiyo nasaha kubwa sana, zingatia, utafanikiwa katika maisha ya pande mbili zote, dunia wa ukhra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you in the top.